Asante mme wangu, nimekula chakula kizuri, kitamu, na juisi yao ni nzuri, ni tamu, ni ya baridi. Yaani mme wangu, nakushukuru sana kwa kunitoa auti. Yaani leo nimefurahia sana mme wangu. Nashukuru Mungu, nimepata mwanaume anayenijali. Yaani kila kukicha, mapenzi yetu yanachanua kama maua. Yaani penzi letu kila siku mme wangu linakuwa tu jipya. Yaani kwa kweli mimi nashindwa hata nijidaije. Unanipenda mno mme wangu, yaani unanipenda wewe. Unajua kuna wanawake wengine hawajawahi kupendwa kama mimi. Kwa nini mimi nisimshukuru Mungu kwa kunipa nshumile wangu anayenijali, ananiheshimu, ananipenda?
Usijali, ni wajibu wangu kukuleta eneo hili na kupata chakula pamoja. Hivi unajua kwamba mimi ni mvivu wa kupika chakula, ndio maana nimeona nikulete hapa basi ule kwa ajili yangu, ujisikie kana kwamba mimi ndio nimekuandalia chakula hiki. Japo lengo langu haikuwa tu kukuleta hapa upate chakula. Lengo langu kuna jambo la kifamilia, nimeona tuje tulizungumze hapa, maana kidogo hapa kuna utulivu. Kama unavyojua kule tunakoishi utulivu sasa hauko vizuri kivile. Nikaona kwamba eneo hili basi nilitumie kuwasilisha mawazo yangu, maoni yangu.
Ah, kumbe nashukuru mme wangu hata kwa hilo. Kwa hiyo mme wangu, unaoni gani sasa la kifamilia? Liseme tulichanganue hapa wote. Kwanza nashukuru mume wangu kwa kunishirikisha kila jambo. Asante sana mme wangu. Kwa hiyo liseme sasa eti. Ongea mme wangu, zungumza eti baba.
Sawa kabisa. Sasa mimi nilichokuwa nimefikiria mke wangu, nilikuwa nimefikiria jambo moja. Unajua kwamba pale vitimbu vimezidi sana vya Bwana Juma. Kweli Juma ni ndugu yangu, umenikuta naishi naye, alikuwa mwajiri wangu na tukawa watu wa karibu sana, tukasaidizana karibia kila kitu. Sasa amekuwa akianzisha migogoro midogo midogo. Kwanza kabla ya yote, mke wangu, kwa migogoro anayoifanya, naomba kwanza usipunguze upendo kwake, usipunguze huduma kwake, usimnunie, usifanye chochote kile kibaya kwake. Naomba uendelee kumpenda, umjali, umfulie, umwandalie chakula, umweke maji ya kuoga pia, kama unavyonijali mimi mume wako. Mchukulie ni ndugu, ila ni ndugu mwenye matatizo, kwa hiyo huwezi ukamwondosha. Sawa lakini, umenielewa mke wangu?
Haswa nashindwaje kukuelewa mme wangu? Wewe na Juma ni familia yangu. Hata ikitokea mmeniuzi, nitaenda chumbani kulia, yakishaisha narudi sebuleni, tunazungumza tu kama kawaida. Lakini wewe na Juma ni wajibu wangu mimi kuwapenda wote, maana nyie wote ni familia yangu, wote sisi ni familia. Kwa hiyo mme wangu, hayo ni majukumu yangu.
Sawa sawa, asante. Asante kwa kuniahidi. Najiona sasa nina mwanamke shoka, mwanamke wa nguvu, malkia wangu wa nguvu pia. Sasa hilo limepita. Jambo lingine waifu, nataka nikuambie kuwa mimi nimeplani tuhame pale kwa Juma, ila sio sasa. Tujipange pange walau wiki kadhaa au miezi miwili. Nahitaji tuhame pale. Je, wazo hili umelionaje wewe la kuhama pale kwenda kuishi eneo jingine? Na kama utalipenda, ungependa twende maeneo gani? Twende sehemu zenye nyumba za sifa zipi? Hilo tena ni jambo la muhimu sana, nimeona nikushirikishe. Usingefurahia kuona tunakwambia kwamba mke wangu tuhame. Ndio maana nimeona nikuandae mapema kwamba mimi mme wako Nshomile nimependekeza tuhame kwa Juma, au unasemaje?
Katunzi, kumbe ulikuwa huku. Nimekutafuta sana, nimekuangaza sana, Nimeenda hadi backstage lakini haukuwepo. Na kwa nini umetoka bila kuaga? Halafu pia uniambie yule kijana alikuja kuitia nini? Na mbona unaonekana una mawazo? Katunzi, naomba uniambie, nataka majibu yote matatu. Niambie basi, kwani unaonekana hivyo Katunzi? Yaani hauna raha, unaonekana una mawazo. Na kwa nini yule kijana alikuita? Tafadhali, nahitaji yote haya majibu.
Usijali. Nimekuja huku kwa sababu yule kijana alikuja kuniita kulikuwa kuna sponsor aliyehitaji tufanye naye kazi, alikuwa na shows. Ila sasa katika mazungumzo tukajikuta tumeanza kuongelea na mambo ya biashara zingine pia. Kama unavyojua mambo ni mengi, nikamwelezea kila kitu kwamba niko chini ya watu, kwa hiyo mambo ya mikataba, vitu gani, makubaliano siwezi kuyafanya peke yangu. Tukawa tumekubaliana kwamba kesho akipata nafasi aje ofisini tuongee. Sasa nikaa najaribu kutafakari kwamba hata kama akija tutaongea vitu gani. Ndio maana umenikuta hapa kama niko kwenye dimbwi la mawazo mazito sana. Nilikuwa natafakari kiasi gani au mikataba ipi ambayo itatufaa zaidi kwa ajili ya kupata pesa na kuendelea kulinda heshima ya jina letu la kampuni yetu. Ni hivyo tu basi, hakuna kitu kingine. Sina stress, niko free kabisa. Baby, usije hupasi kutia shaka kwa sababu niko pamoja na wewe na nipo kwa ajili yako. Nikiwa na perform on stage, nafanya kazi nzito, naandika mashairi, yote ni kwa ajili yako, sio kitu kingine. Nakupenda sana na siwezi kufanya ushenzi wowote ule. Naanzaje kukuacha au kukucheat mwanamke mrembo kama wewe, na una muonekano mzuri kuliko mwanamke yote yule duniani hii. Nakupenda sana ujue. Sija kukutana mwanamke mrembo kama wewe. Na nilikuwa nikikuona tu kwenye vyombo vya habari na kwenye magazeti. Hii ni kama ndoto kwangu sasa. Nashindwaje kuishi? Nakupenda sana.
Jamani Katunzi, asante sana. Nakupenda pia. Katunzi, nafurahi unaniambia maneno mazuri. Umeushibisha moyo wangu. Asante sana Katunzi wangu. Love you.
Steve, mambo vipi? Nakuona mzee baba, umejiachia zako, uko fresh nini, maisha yanaenda. Vipi lakini?
Safi tu mzee wa kazi. Mi niko vizuri. Sema nini? Juliet anasumbua. Yaani Juliet nimejaribu kumfukuzia kwa kila namna. Labda kwa sababu yeye ana pesa, anatoka familia tajiri, mimi sina pesa, ndio maana ananizingua. Nimefanya juu chini, nimeshindwa kumpata Juliet. Lakini nampenda sana Juliet. Ni mwanamke mzuri sana ambaye nimekuwa nikimwota kila mara nikilala usingizini. Ni mwanamke ambaye amekuwa akinitesa sana kwenye fikra zangu. Yaani Juliet, Juliet, nampenda sana Juliet.
Pole sana. Hivi unajua kwamba Juliet kwa sasa yuko na msanii, yuko na yule bwana Katunzi aliyokuaga dalali, lakini kwa sasa naona kipaji cha uimbaji ndio kimetakata, manake anajaza sana kwenye show zake, afu watu wanamkubali sana sana, madem ndo wanamkubali. Kwa hiyo Juliet wako kwa sasa yuko na Katunzi. Katunzi ndo mfalme wa jimbo la Juliet. Kwa hiyo hauna namna, na kama unavyojua Katunzi ana muonekano mzuri. Katunzi ana maneno fulani hivi amazing. Yaani Katunzi Juliet pale hajiwezi kabisa, hajiwezi hata kidogo. Bahati yako mbaya mzee wa kazi.
Oh shit. Basi ndo hivyo tena. Tafanyaje sasa? No way out.
Jamani, kwa hiyo kwa sasa nyumba yangu hii ikienda, nitabakiwa na nini sasa? Nitabakiwa na nini nyumba yangu hii ikienda? Bora ningeendelea kuiacha tu, kumbe ningeendelea kuiacha tu hati yangu ya nyumba ikiendelea kule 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 bwana. Pengine labda ningekuja kumbembeleza Kazola, angeweza hata kunilipia nusu ya gharama ndio nadaiwa. Ni kweli sasa naona nilifanya upumbavu wa hali ya juu. Mimi nilijua kwamba hamtofahamu kuhusu hizi pesa. Sijui ni nani tu aliyeniumbua huko. Sasa nyumba yangu hii Kazola akitaifisha, Itakuwaje sasa? Nitaishije sasa mimi? Nitakuwa mtu wa nani? Oh Mungu. Sasa hapa cha kufanya inabidi nimtafute Kazola. Nimtafute Kazola, nimwombe msamaha kwa mara nyingine tena, nimwambie Kazola kwamba tumaini na tegemeo langu ni hii nyumba. Sina tegemeo lingine, sina tegemeo jingine, sina kabisa. Alafu navyoanza kuziona dalili saizi mambo yanaenda kuniharibikia sasa. Inabidi saizi wala nianze kwenda nini, kumbe nianze kwenda msikitini, maana mambo yanataka kuharibika. Nimejaribu kila mbinu, imeshindikana. Inabidi nianze kumlilia Mungu, nianze kuomba dua mbalimbali na kusali, pengine naweza nikapata nguvu fulani, ila kwa sasa najiona ni mtupu kabisa, sina kitu yani. Na Nshumile naye ananitishia kuondoka. Sasa na Nshumile akienda, mimi nitakuwa nakula wapi? Nitakuwa nitaishije yani? Jamani.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi mama.
Waalaikum salam kijana wangu. Heri utokako mwanangu. Karibu sana kijana wangu, karibu.
Alhamdulillahi mama. Vipi hapa nyumbani? Wote wazima?
Ndiyo, sisi ni wazima, lakini Sofia,
Mama, mbona na sita? Sofia? Sofia amekuwaje? Niambie, Sofia nini mama? Sofia nini?
mbona muda unaenda jamani? Simuoni hata Katunzi. Ina maana atakuwa alinifariji tu, aliniambia atakuja ndani ya masaa 2 atakuwa ameshafika. Kumbe alikuwa ananifariji tu, itakuwa mrembo wake amemng'ang'ania. Maana siku hizi Katunzi ana mambo mengi sana, yaani ukiwa unaongea naye hadi kero, si mara kwa mara, mara wadada wanakuja. Jamani, Katunzi ndio kusema umeshaanza kunisahau. Anako kabisa uliokuwa unampenda kuliko kitu chochote kile. Leo unanisahau mimi kirahisi hivi Katunzi? Naomba basi uje, lakini mimi nitakusubiri hapa hapa. Hata kama utakuja kesho, na mimi nitalala hapa hapa Katunzi. Siwezi kukubali. Nakusubiri hapa mpenzi wangu. Mimi siwezi kukata tamaa kirahisi. Katunzi, Katunzi njoo. Usije kuwa umenifariji tu kumbe hauji. Jamani, ana mimi hadi najionea huruma. Hivi mimi ana leo nimekuwa mtu wa kuwasubiria watu kweli? Yaani mimi walikuwa wananisubiria wao, leo mimi ndo nawasubiria, na nimebakiza kete moja tu, naye akinimwaga basi sitakimbilia wapi mimi? Kwa nini lakini kila kitu mimi? Kwani mimi nimefanya nini? Nimemfanyia nini mtu mimi hadi nilipo haya yote? Ewe Mungu, hunioni kweli? Kwanza mimi ni mtoto yatima Mungu. Kumbuka hilo, mimi sina wazazi. Kwa nini sawa mimi kunifanyia haya yote? Weza tu kanihurumia hata kidogo. Mungu, yani sio Juma, sio Mkenya, sio askari. Wote hao wamekuwa adui zangu.